Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu, ni bayana kuwa bado kuna watu wanaopitia unyanyapaa katika kaunti ya Bungoma.
Watu wenye ambao natangamana nao walikuwa wananiambia, okay, walikuwa wanasema ati ni ugonjwa ambao hautapona, kisha inafika mahali nakuwa na mawazo mingi kulingana na zile dawa zenye nilikuwa nikimeza, wakiziona wanasema labda pengine nitaondoka, lakini kuna baadhi yao nilikuwa nao kwa ward, ndio walikuwa wakipuuza kumeza hizo dawa, lakini wengi waliniacha. Mi peke yangu ndo nilinusurika kutoka kwa ward.
Huku wengine wakiwa na dhana potovu kuhusu ugonjwa huu.
Mtoto huyu Seth alizaliwa na TB, na wakati alizaliwa niligundua alikuwa anatokwa na jasho sana sana masaa ya usiku, alafu pia alikuwa anakohoa sana.
Katika mahojiano na baadhi ya madaktari wa afya katika hospitali ya kibinafsi ya Lifecare, wanaondoa utata na dhana potovu kuhusu ugonjwa huu.
There is no vertical transmission of TB, that it's transplacental, that the mother had TB and then you're giving it to the child. That is unacceptable, it's wrong. But only after delivery, if the mother is producing TB, if the environment the child is coming in has got tuberculosis, then this child will get the primary infection. This is why we say BCG immunization against tuberculosis happens at birth.
TB is an infectious disease whereby you get to inhale, and you get, in most cases, TB is spread airborne. So any patient, any person can be able to get TB.
Vilevile, kulingana na wataalamu wa afya katika hospitali ya Webuye, wametumia mbinu mbalimbali kufikisha ujumbe mashinani. Mbinu mojawapo ikiwa ni kuwatumia wafanyikazi wa afya mashinani kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huu.
One of the reasons why most of them are not coming to the facility is because of lack of correct information about TB.
Ili kubaini kuwa yeyote anaugua ugonjwa wa kifua kikuu, kuna dalili ainati kama wanavyosimulia madaktari hawa.
Kukohoa of any period, ukikuwa na kikohozi nyingi ama kukohoa kwa muda wowote, either 1 week or 2 weeks or a few days which is consecutive, you are supposed to come to hospital, we test. Joto nyingi kwa mwili, mostly at night, ukisweat usiku, unastahili kuja hospitali, we test whether you have TB. Another symptom of TB ni weight loss of any duration of time.
Ugonjwa wa kifua kikuu ikiwa mojawapo ya magonjwa sugu, na kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ugonjwa wa kifua kikuu NTB, wanadokeza kuwa kufikia mwaka 2030 ugonjwa huu unapaswa kuzikwa katika kaburi la sahau.
We want by 2030, WHO wants TB to have been eradicated by 2030. That means we have an enormous task as a community, as a country, as leaders.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu, wagonjwa hawa wanahimizwa kujitokeza kwa mapema ili waweze kupata kupimwa ndiposa waanze matibabu mapema. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.